Tanzania, na hili halitokei kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora na ukubwa wa klabu hii katika maeneo mbalimbali hadi kufikia thamani ya mkataba huo mkubwa wa mdhamini mkuu. Safari yetu ilianzia hapa. Simba katika kuonyesha ukubwa wake kwa kupata udhamini wenye thamani kubwa kutokea kwa mdhamini mkuu ilikuwa ni mwaka 2017 ilipoingia mkataba wa miaka 5. Mkataba huo mkubwa ulikuwa na mdhamini mkuu mmoja, kampuni ya michezo ya kubahatisha betting, ulikuwa thamani ya shilingi bilioni 5 za Kitanzania. Mnyama Simba alikuwa akipata shilingi bilioni 1 kila mwaka hadi mkataba huo ulipofikia ukingoni. Wakati Simba inaingia mkataba huo wenye thamani kubwa nchini Tanzania, wengine walifuata, na ndani ya miaka hiyo mitano kampuni hiyo ya betting ilinufaika zaidi na kujitangaza kwa kufahamika zaidi kutokana na mnyama Simba kufanya vizuri katika mashindano ya ndani, ikichukua mataji mbalimbali pamoja na yale ya kimataifa ikifika hatua za juu zaidi. Baada ya mkataba huo kumalizika, mnyama aliingia mkataba mwingine mnono ulioshtua umma wa Tanzania pamoja na wale waliokuwa nje ya mipaka ya nchi hii. Hilo halikuja kwa bahati mbaya, bali ni kutokana na ubora wa mnyama katika mashindano ya ndani na yale ya ligi bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Ulikuwa na thamani kubwa ya shilingi bilioni 26.1 kwa muda wa miaka 5, na mnyama Simba alikuwa akipata kiasi cha pesa kama kutekelezwa kwa makubaliano ya mkataba huo. Mdhamini huyo alinufaika na kufahamika zaidi na alivyokuwa akitegemea kutokana na ukubwa na maendeleo ya klabu ya Simba katika maeneo mbalimbali, ikiwemo mitandao ya kijamii iliyokuwa na wafuasi wengi na hata wale walioifuatilia kwenye maeneo mengine mbalimbali kutokana na kuipenda Simba. Baada ya kufahamu tulipotokea, tulipokuwa na tulipo hivi sasa, tunayo furaha ya kumtangaza mdhamini wetu mkuu ambaye ni kampuni ya michezo ya kubahatisha Betway. Mdhamini wetu mkuu Betway ameingia nasi mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya shilingi bilioni 20 ambao Simba itakuwa inapata pesa hiyo ndefu na ya maana ndani ya kipindi chote hiko.
Asante sana, nadhani wote tumesikia ni kwa namna gani thamani ya Simba imekuwa ikipanda siku hadi siku. Siku moja tukiwa Afrika Kusini, ni muhimu kutaja Afrika Kusini, nilikuwa na watu nguli nguli wa michezo, nikawauliza swali moja: pamoja na Manchester United kufanya vibaya kwa kipindi cha miaka 13, poleni kwa kuwatonesha kidonda, lakini mifano ni muhimu, lakini thamani yao kwenye soko ama